Leo unapozungumzia katika bara la Afrika, unapozungumzia timu bora kwenye bara la Afrika, huwezi kuzitaja timu 10 bila kuitaja Simba Sports. Ubora huu haukuja tu kwa bahati mbaya. Ubora huu umekuja kwa kutengenezwa. Miaka mitatu minne iliyopita Simba Sports tumecheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Tumekaa chini viongozi, kwa nini robo finali? Tunahitaji kuiona Simba nusu finali, tunahitaji kuiona Simba inakwenda kucheza finali. Inafikaje? Mimi naamini baada ya kukaa viongozi wa Simba pamoja na technical bench, na ndio maana tukakwenda kufanya usajili ambao mimi naamini waandishi wa habari mmekuwa washahidi. Tumefanya usajili uliokuwa bora, tumefanya usajili wa wachezaji quality player, na naamini Tanzania inakwenda kusimama kimasomaso kwa ajili ya registration ambayo mwaka huu Simba tumeifanya.
Bwana Moses Phiri, Jean Baleke mpaka sasa hivi. Kwanza tukianzia kwa Moses Phiri kurudi, inaonekana kuwapa faraja mashabiki wa Simba. Wengi walikuwa na wasiwasi kidogo ndani ya Simba. Maneno mengi yalikuwa yashaanza kuzukazuka, labda kijana pengine anaweza kuondoka. Mpaka sasa hivi kurudi kwa General Kisugu vipi?
Moses Phiri ni mchezaji wa Simba Sports, lakini anayewajua wachezaji vizuri zaidi ni mwalimu kuliko mimi na mtu mwingine yoyote, kwa sababu yeye mwalimu ndio analala nao, mwalimu ndio anaamka nao, mwalimu ndio anajua afya zao, na naamini kile kipindi ambacho amtumii mwalimu alikuwa anajua na sababu zake za msingi kuto kumtumia, na sasa hivi kwa sababu anamtumia, naamini kwamba ana sababu zake za msingi za kumtumia. Sisi mashabiki kazi yetu ni kumpa kongole tu Phiri kwa sababu amerudi, na kila mmoja kwamba alitamani kumuona Phiri amerudi katika ubora wake, na kweli Phiri amerudi katika ubora wake, amefunga goli, watu tumepiga saruti, wana Simba tumefurahi. Tunachukua nafasi hii ya kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumtunza, aendelee kumpa afya njema. Ninachokiamini, Phiri akicheza katika ubora wake ambao kila mwana Simba anaamini huu ubora wa Phiri, naamini mwaka huu atakuwa mfungaji bora, kwa sababu mwaka jana amekuwa mfungaji bora wa 4 katika ligi yetu kwa kufunga magoli 10, lakini ndio striker ambaye alicheza dakika chache kuliko ni mastriker wote ambao waliongoza kufanyaje kufunga. Kwa hiyo tunaamini kwa uwezo wa Phiri, performance ya Phiri, akiendelea kuwa na afya njema, nafikiri kuna kitu kikubwa atakifanya zaidi katika Simba mwaka huu kuliko mwaka jana.
Lakini kuna Jean Baleke bado yupo pale, Kibu Dennis pamoja na Wilson Onana. Pamoja vipi unampa nafasi kubwa Phiri, unawacha hawa ambao wameshaanza kufunga? Baleke na mabao mawili mpaka sasa hivi. Onana naye yuko vizuri. Kibu Dennis unamwacha kabisa. Vipi hawa? Hawa vipi?
Wachezaji wote waliosajiliwa katika Simba naamini quality player. Ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, mwenye dhamana nani aanze, nani asianze ni mwalimu Robertinho. Kwa hiyo katika hili nisitake kwenda kulijibia zaidi kwa sababu ni jambo ambalo limekaa kitaaluma zaidi. Nafikiri Robertinho ndo ana uwezo mkubwa wa kulijibu nani aanze. Mimi nitakuwa na wadanganya wana Simba.
Kwa hiyo katika hao nafasi ya kuwa top scorer msimu huu unampa Moses Phiri.
Yeyote ambaye atakayepata nafasi kubwa Simba anaweza kuwa, nasema hivi, tunachokiamini kwamba Moses Phiri awe mfungaji bora katika Simba.
Hapo Kisugu.
Lakini kwa sababu Simba ina mastreka wengi na mwalimu ndo anajua nani aanze, naamini kwamba watakwenda kufanya mambo makubwa. Kwa sababu gani? Mwaka jana ukimtolea, ukimwondoa Mayele kuwa mfungaji bora kwa NBC, ukimfuata Saido kutoka Simba Sports, ukimfuata Nievato utamkuta labda Moses Phiri, unaweza ukamkuta John Bocco Adebayo. Maana yake ukizungumzia katika ile raundi ya ufungaji huwezi ukahesabu watatu wanne ukakosa orodha ya wachezaji kutoka wapi Simba. Naamini kilichotokea mwaka jana ndicho ambacho mwaka huu kinakwenda kutokea Simba Sports.
Kilichotokea mwaka jana ndio kinaenda kutokea Simba Sports Club. Tuje hapa kwa the Wonder Kid Peter Banda. Hajaonekana, nimeona baadhi ya watu wanaanza kumpa mkono wa kwaheri pale Simba, wanamuagaga. Banda vipi? Safari yake ndani ya Simba gari limeshia kolea.
No doubt. No doubt. No doubt. No doubt.
Watu wanampa mkono wa baadhi ya watu wa Simba wa ndani nao pia kama wanaanza kutoatoa, kijana anaondoka.
No comment. Simba Sports ni timu kubwa. Simba Sports ina management yake. Simba Sports ndio inaweza kusimama mbele ya watu kuzungumza mchezaji huyu yuko wapi, yuko wapi. Lakini mimi no comment.
Lakini unaonaje kukosekana kwake ndani ya wekundu wa Msimbazi kwa kipindi hichi ambacho ligi imeanza, tukianza kwa mechi za Ngao ya Hisani, lakini pia kwenye mechi mbili za ligi, kukosekana kwa Peter Banda na nafasi yake ndani ya Simba unaiona?
Simba ni klabu kubwa. Tuna wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa. Mimi naamini Banda alikuwa mchezaji mzuri wa Simba au ni mchezaji mzuri wa Simba. Kwa hiyo mwalimu ndio mwenye maamuzi mazuri. Aweza kumtumia kuto kumtumia. Jambo lingine yote kwa Banda, no comment.
Na kuhusu Luis Miquissone, mashabiki hasa upande wa pili wameanza kusema kwamba mmepigwa.
Ni maneno yao.
Na wako vizuri, wako sawa sawa katika hicho wanachokizungumza. Lakini sisi Simba Sports kwa sababu tuna vyanzo vikubwa katika football, naamini kwamba wamefanya assessment nzuri, wamemwona Miquissone kwamba anaweza kutusaidia na ndio maana tukamrudisha katika timu. Kwa hiyo niosema kwamba Miquissone hana uwezo, kwa nini tumemrudisha? Mimi nafikiri watakuwa na yao. Simba Sports ni timu kubwa, majukumu yalikuwa katika Simba tunayajua, na ndio maana Simba amemsajili nani? Luis Miquissone au Konde Boy. Hawa hawa waliosema kwamba Konde Boy hafai ndio hawa hawa waliosema kwamba Simba hatuna uwezo wa kuvunja mkataba wa kumrudisha Luis Miquissone Simba. Kwa sababu leo wajue wa Tanzania kwamba Luis Miquissone tumemsajili katika klabu bora katika vilabu bora barani Afrika, maana yake Al Ahly. Tumevunja mkataba brother, hakuna mwamba yote anaweza kukaa mbele ya kamera akabisha akasema Luis Miquissone Simba hawajavunja mkataba katika nani? Al Ahly. Leo Simba anakwenda kumchukua mchezaji Al Ahly, klabu namba 1 kwa ubora katika bara la Afrika. Brother, tutani tumekwenda kumchukua goalkeeping namba 1 wa timu ya taifa nani wa timu ya FC Rabat kutoka Morocco. Ni historia inatengenezwa Afrika Mashariki na Kati, ndio klabu ya kwanza kumchukua mchezaji kutoka katika taifa la Morocco kumleta. Brother, tumezamiria. Nawaambia tu wawe na subira, mambo mazuri yanakuja.
Bwana kipa vipi bwana? Kipa kama haonekani yule Morocco hayupo.
Wakati utaongea, tunaishi Manula, goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania. Tuna Ayub, goalkeeper namba 3 wa timu ya taifa ya Morocco. Tuna kijana chipukizi aliyechipukia, kijana aliyetupangao, kijana ambaye amewahi kucheza mechi zote za Simba na Yanga, hajawahi kuruhusu goli, Alisali mtu naye. Kwa hiyo mwalimu wa Simba Robertinho ana uwanda mpana kuwatumia magolikipa wake, nani aanze nani asianze. Kwa hiyo kikubwa tu mimi naambia wavute subira. Ayubu ni mchezaji wa Simba, Aishi Manula mchezaji wa Simba, Abeli kijana tumemchukua kutoka KMC ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo mwalimu atakapoamua kumtumia atamtumia, kwa sababu mwalimu wa Simba amepewa uwanda mkubwa wa kuchagua mchezaji katika eneo la goalkeeping.
Okay. Nadhani umeona kile kilichotokea kwa watani zako juzi, mchezo wa kwanza wa kimataifa. Yanga wanashinda mabao mawili. Ndugu yangu Kisugu, unaona baadhi ya mashabiki wa Simba wameanza kusema Mayele Mayele Mayele. Kuna kitu gani mnakiona bwana?
Kikubwa kwanza tuwapongeze kwa sababu kwa maelezo yao walikuwa Jibuti juzi, na bahati nzuri wameshinda ugenini goli 2 bila Jibuti. Ndivyo alivyosema Ally Kamwe, sio mimi, kwamba wao wameshinda wako wapi? Ugenini. Maana kwamba ugenini nyumbani kwa Jibuti ni wapi? Hasa ni wapi? Ni Jibuti. Walikuwa Jibuti. Lakini nafikiri utaratibu umewekwa Jibuti sasa hivi unaingia bila passport. Ukiamka asubuhi, ukiamka saa 8, saa 9 umefika Jibuti, unaangalia mpira, maisha yamekwenda. Lakini niwaambie tu, ninachofahamu mimi kwenye football, Yanga wamepita wachezaji wengi sana. Kuna watu ambao wamepita walikuwa na uwezo mkubwa ambao nawajua, wamepita kina Saidi Mwamba Kizota, wamepita kina Celestine Sikinde Mbunga, wamekuja kupita kina huyu nani huyu kutoka Kenya. Kuna mchezaji mmoja striker wanamuita Joseph Ambani. Mimi naamini kwamba kuondoka kwa Mayele, Yanga haiwezi kutetereka, watajipanga vizuri, watarudi katika performance yao, kwa sababu sisi Simba miaka yote tunaamini kwenye ushindani. Tunahitaji kuiona Yanga bora ili Simba iwe bora zaidi. Endapo Yanga inapokosa kuwa bora, Simba hatuwezi kuwa nini? Kuwa bora. Niwapongeze tu na niwaambie mashindano ya klabu vilabu bingwa yamekwisha na asas. Sasa wanaingia kucheza klabu bingwa barani Afrika. Ni mashindano magumu.
Kwa tayari ushawapitia.
Ni mashindano ambayo Dar es Salaam Young Africans ana zaidi ya miaka 30 hajawahi kucheza group stage brother. Hii ni kuonyesha ugumu wa haya mashindano. Niwaambie tu watani waachane na klabu bingwa, kila nani vilabu bingwa, wajiandae na klabu bingwa. Leo huwezi ukapata ofa ya klabu bingwa barani Afrika mtu akasema mechi zote nachezea nyumbani kwako, haipo. Leo timu ambayo wanaweza wakakutana nayo ikifanya vizuri ni Merek ya Sudani, si ndio? Sudani hakuna ligi, si ndio? Lakini wale wamba wamehama kutoka Sudani wako Libya. Mechi zao zote za nyumbani wanachezea wapi? Libya. Niwaambie tu watani, hii safari ni ngumu, wajipange, wajiandae, ni mashindano magumu, na wenyewe wamekiri, wamesema mashindano haya magumu. Mwaka jana walicheza wakateleza wakaondolewa mapema, lakini msemaji wao amesema Ally Kamwe mwaka huu wamejipanga vizuri ili kuhakikisha nao wanakwenda group stage. Kikubwa niwaambie tu, haya mashindano magumu na waendelee kujipanga.
Unaiona nafasi hiyo ya Yanga kwenda group stage?
Kwenye football huwezi ukasema yote, lakini niseme tu ni mashindano magumu. Lakini ukiangalia kwa upeo wangu siwezi kuyaona kwamba haya mashindano Yanga anaweza akatoboa, kwa sababu historia inawakataa, rekodi inawakataa.
Msemaji wao anathibitisha ndani ya miaka 30 hawajawahi kucheza group stage. Maana yake mashindano ni nini? Ni magumu. Nichukue tu nafasi hii niwaombe sana watani wajiandae. Klabu bingwa ni mashindano magumu, ni mashindano yana hadhi, na ndio maana mashindano haya sisi tumecheza robo finali yametupa hadhi kubwa sana katika bara la Afrika kuliko wao waliocheza fainali ambao sasa hivi wameanza chini kwenye mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika.
Bwana Bro Kisugu, shukrani.
Amini washukuru sana, lakini pia niwaombee vijana wangu, mnafanya kazi nzuri, mnafanya kazi kubwa, lakini niwaambie tu hakuna taaluma nzuri kama taaluma ya habari na hakuna taaluma mbaya kama taaluma ya habari. Ni taaluma ambayo unaweza ukabomoa kwa dakika moja na taaluma ambayo unaweza ukajenga kwa dakika moja. Nendeni mkasimamie taaluma yenu. Nyekundu nendeni mkaseme nyekundu, na nyeupe nendeni mkaseme nyeupe. Msilazimishwe nyekundu kusema nyeusi.
Shukrani.
Asante sana.
Shukrani sana.